Kabiliana na idadi ndogo ya wasichana waliojitokeza kupokea chanjo ya HPV, ikiwa ni chini ya asilimia 40 ambao wamepokea angalau dozi moja ya chanjo hiyo. Washikadau wa afya sasa wakiibua wasiwasi kuwa hali hii huenda ikalemaza juhudi za kukabili saratani ya shingo ya kizazi ambayo husababisha vifo vya wanawake 3,000 kila mwaka. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno ana uketo wa taarifa hii kwa kina.
Kila siku wanawake 10 humu nchini hufariki kutokana na saratani ya shingo ya kizazi, saratani ambayo husababishwa na kirusi cha HPV. Saratani ya shingo ya kizazi ni aina ya 4 ya saratani hatari kwa wanawake, ikizingatiwa kuwa kila mwaka kuna visa 604,000 na vifo 342,000 ulimwenguni. Taifa la Kenya limeorodheshwa miongoni mwa mataifa 20 yanayoongoza kwa visa vya saratani ya shingo ya kizazi kwa kunakili visa 5845 kila mwaka na vifo 3591. Ili kudhibiti hali hii, serikali ilizindua kampeni ya chanjo ya HPV mnamo mwezi wa Septemba mwaka 2019. Chanjo hiyo ni ya dozi mbili zinazotolewa baada ya miezi 6 kwa wasichana walio kati ya umri wa miaka 10 na 14.
Effective engagement of all the key stakeholders through media to promote also HPV vaccination, which is critical for our young girls, so that we really prevent cervical cancer at an early age and save the future generations.
Katika mwaka 2019, wasichana 170,276 walikuwa wamepokea dozi ya kwanza huku wasichana 262,000 wakipokea dozi ya pili. Katika mwaka 2020, wasichana 228,892 walipokea dozi ya kwanza huku wasichana 111,952 wakipokea dozi ya pili.
Vaccines work by stimulating the body to produce an immune response, all right, without causing a disease.
Wasichana milioni 3.3 ulimwenguni wamepokea dozi ya kwanza huku wengine milioni 2.3 wakipokea dozi ya pili. Takwimu hizi zinaashiria fika kuwa bado Wakenya wangali kukumbatia chanjo ya HPV. Hali hii ikisemekana kusababishwa na changamoto kadha wa kadha zikiwemo idadi ndogo ya wanaochanjwa katika baadhi ya maeneo kama kaunti za Garissa, Wajir, Mandera, Mombasa na Busia, tofauti za kijiografia, vizuizi katika ufikiaji wa chanjo hiyo, ukosefu wa hamasisho na upinzani wa kitamaduni.
Behind because we are currently at the, for dose one, slightly below 40%, all right? So we have a huge, huge, huge gap to cover.
Shirika la Afya Duniani linapania kukomesha visa vya saratani ya shingo ya kizazi ifikapo mwaka 2030. Elizabeth Atieno, TV47, Nairobi.